Mkubwa wa maji ambao tayari umeanza kufanya kazi, mradi huo sasa unakuja kuimarishwa zaidi. Na wale ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vya bunge wataona namna ambavyo nimekuwa nikihangaika sana na waziri wa maji kuhakikisha kwamba mradi wa maji wa Nala unawafikia wakazi wengi wa eneo la Nala. Mradi huo wa maji sasa kwanza unakifaidisha sasa kiwanda cha Intracom nafikiri cha mbolea kule Nala, lakini serikali kwa mipango ya sasa iliyonayo, muda si mrefu miundombinu ya maji kutoka kwenye chanzo kikubwa cha maji cha Nala, maji yale sasa yataanza kusambazwa katika maeneo ambayo wanaishi watu, na nina hakika baada ya muda si mrefu huenda maji yakaanza kuwafikia ndugu zangu wa Nala. Tunachosubiri tu ni serikali kutoa fedha kwa ajili ya kuweka miundombinu ya maji kuwafikia wananchi wa maeneo, sio Nala tu, lakini pia hata Chinyika kule Mkonze, maeneo ya Zuzu pamoja na maeneo ya Nkuhungu pamoja na Mnadani.
Sawa, tumalize na jumbe mbili za mwisho. Anasema mbunge kasema vitu vya muhimu sana, ila kata yetu ya Njoge wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma balaa balaa balaa, anasema barabara mbovu, miundombinu ya umeme, nguzo zimefata balaa. Bila shaka alikuwa anamaanisha barabara tu. Anasema serikali ilituahidi wanatekeleza hadi leo. Ni msome kama Santaiza akiwa pale Njoge. Sasa kuna changamoto mpaka leo hakujarekebishwa kitu. Na huyu hapa anasema Tanzania, sekta ya kilimo cha kisasa pamoja na ufugaji wa kisasa waweke nguvu kubwa kuandaa maeneo maalumu kwa ajili ya vijana, tunaweza tukatengewa yaweze kutengwa maeneo hayo kwa ajili ya kilimo. Ni Adam kutokea pale Msalato. Tuanze na hili swali la kwanza ambalo ameuliza. Amesema barabara bado kuna changamoto kwa maana ya nguzo zimefuata barabara, kuna changamoto hiyo.
Kama si nimesikia vizuri, umetaja hiyo changamoto iko Kongwa.
Yeah, iko Kongwa.
Ndugu mtangazaji, Kongwa sio jimbo langu na kwa kweli iko mbali sana, lakini niseme tu kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Kongwa, serikali inaendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba barabara zinaimarika katika maeneo yote ya mkoa wa Dodoma ikiwemo wilaya ya Kongwa.
Ehe. Hiyo sio jimbo lako. Yeah. Haya, huyo anauliza kwamba serikali imejipanga vipi ikiwemo wewe mbunge kupanga yale maeneo kwa ajili ya vijana kupata kulima kilimo cha kisasa.
Kama nilivyofafanua hapo mwanzo, jimbo la Dodoma mjini lina tarafa mbili, tarafa ya mjini na tarafa ya Zuzu. Kilimo kipo zaidi zaidi katika kata ya Zuzu ambayo bado maeneo yake ni mapana. Tunaihimiza serikali, hasa Wizara ya Maji na Kilimo, kuhakikisha kwamba inatengeneza mabwawa ambayo yatajazwa maji kutoka kwenye visima ambavyo vimechimbwa. Mabwawa hayo yakwisha kuja ya maji ya kutosha, hasa hasa wakati wa kiangazi. Mabwawa hayo yatasaidia vijana wetu wanaofanya shughuli za kilimo cha mboga mboga, yani horticulture, ili waweze kuvuna, waweze kulima wakiwa na maji ya kutosha na pembejeo za kutosha, ili kuweza kuwanufaisha wao. Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, jiji la Dodoma sasa hivi ndio makao makuu ya nchi. Kwa hiyo wakazi ni wengi, na kwa kweli huduma kama ya mboga mboga inahitajika sana. Na mimi nalihimiza hili kwa sababu sio jambo jema sana kutegemea mboga mboga kutoka mikoa mingine kama Iringa na kadhalika. Na sisi Dodoma tuna ardhi. Kwa hiyo maji yatakapopatikana, mabwawa yakishajengwa na maji yakajazwa kwenye mabwawa hayo, basi uwezekano wa vijana wa Dodoma kujishughulisha na kilimo cha mboga mboga itakuwa ni jambo linalowezekana na litawanufaisha wao pamoja na taifa kwa ujumla.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Pasco Chinyele, wananchi watarajie kitu gani kutoka kwako ikiwa kama mbunge na una miezi 5 mpaka hivi sasa?
Asante ndugu mtangazaji, mimi nina mambo makubwa matatu naomba niyaseme, ambayo nina hakika yakifanyika yanaweza kusukuma maendeleo ya jimbo la Dodoma mjini, lakini pia jiji la Dodoma kwa ujumla. Kwanza, ndugu mtangazaji, toka nikiwa nafanya kampeni niliahidi na sasa nimeanza kushughulika na suala la kuomba jiji la Dodoma sasa ligawanyike na kupewa hadhi ya manispaa upande wa Dodoma mjini.
Kuwe na manispaa. Manispaa hii itakapoundwa italisaidia jiji la Dodoma kuweza kuwahudumia wananchi wake ipasavyo. Kwa sasa ninavyoongea, tuna halmashauri moja ambayo ni jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma lina sehemu kata 41. Kata 41 ni nyingi sana. Na niseme tu, katika hizi kata 41 ziko kata kama 7 hizi ambazo kwa sasa zinastahili kugawanyika na kuwa kata sio moja tu, hata mbili ama tatu. Sasa tunapokuwa na halmashauri moja, maana yake ni kwamba tuna bajeti moja. Bajeti moja kwa kata 41 ni mzigo mkubwa sana kwa jiji. Kwa hiyo tunaona kwamba upande wa jimbo la Dodoma mjini tukipata kata, tukipata manispaa itakuwa na bajeti yake, itakuwa na idara zake mbalimbali za elimu, itakuwa na TARURA ya kwake ya kujenga barabara, na kwa msingi huo eneo hili la Dodoma mjini litaweza kupunguza mzigo kwa jiji la Dodoma kuhudumia kata 41. Kwa hiyo manispaa ya Dodoma itaweza kuhudumia kata 21 tu, na jiji la Dodoma litahudumia jimbo la Mtumba lenye kata 20. Kwa hiyo maeneo ya Kikombo, maeneo ya Ipala, maeneo ya Hombolo yatapata huduma kwa karibu, kwa sababu jiji la Dodoma litahudumia eneo la Mtumba, na manispaa ya Dodoma mjini ambayo mnaiongelea sasa itahudumia eneo la Dodoma mjini. Kwa msingi huo, huduma za maji, huduma za umeme, huduma za ardhi zitawafikia kirahisi sana wakazi wa maeneo yote haya mawili, kwa sababu kwa sasa serikali inatoa bajeti kwa halmashauri moja tu. Tukiunda manispaa tutaweza kupata bajeti mbili, na kwa msingi huo wakazi wa jimbo Dodoma mjini na Dodoma na jiji la Dodoma kwa ujumla watapata huduma ipasavyo. Na ndugu mtangazaji, niseme tu kwa sababu ile inawezekana watu wengi wafahamu, katika majiji 6 tulio hapa nchini, kwa maana ya jiji la Mbeya, jiji la Dar es Salaam, jiji la Arusha, Tanga, Dodoma, majiji haya, jiji lenye eneo kubwa zaidi ni Dodoma. Dodoma lina square kilomita 2607, linafuatiwa na Dar es Salaam lenye square mita 1590. Kwa hiyo tunaizidi Dar es Salaam kwa zaidi ya square kilomita 1000. Kwa msingi huo, ukubwa huu pamoja na watu wanaozidi kuongezeka kila siku unaifanya Dodoma kustahili kuwa na manispaa nyingine, kwa maana jimbo Dodoma mjini manispaa nyingine ambayo itahudumia eneo la Dodoma mjini. Na kwa msingi huo bajeti itakuwapo, serikali itatoa bajeti na maeneo haya, kwa maana hizi kata 21 zitakuwa zimepata serikali, ambapo miradi mingi ya maendeleo itawafikia wananchi kwa haraka zaidi kuliko ilivyo sasa, ambapo bajeti moja jiji la Dodoma ndio inapaswa kuhudumia kata bana moja ambazo kwa kweli ni nyingi sana na jiji linaonekana kwamba kidogo limeelemewa. Kwa hiyo kuunda manispaa itakuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi, watapata huduma kwa karibu. Jambo lingine ambalo ndugu yangu mtangazaji nataka niliseme ni kwamba Dodoma tunaomba tujengewe stesheni pale eneo la Zuzu, pale kwenye makutano ya SGR na Ring Road. Tunaomba sana tuwekewe stesheni, na bahati nzuri jambo hili nimeendelea kulisukuma kupitia Wizara ya Uchukuzi, na kuna kila dalili kwamba itawezekana. Eneo lile itakapokuwa imejengwa stesheni ya SGR, hatua hiyo itaongeza uchumi wa lile eneo, na kwa bahati nzuri eneo lile bado liko wazi. Vijana wetu watapata kazi, vijana wetu wanaoendesha bodaboda watapata sehemu ya kuchukua abiria na kushusha abiria. Na kwa msingi huo kata za jirani, kata za Mbabala, kata za Nala, kata za Zuzu yenyewe pamoja na Mbalawala zitakuwa zinapata huduma ya usafiri wa treni kirahisi zaidi, kwa sababu ndugu mtangazaji, sio lazima kila mtu anatoka Dar es Salaam, anatoka Mwanza aende akashukie pale Kikuyu. Hapana. Tukijenga stesheni ya Zuzu itatuletea manufaa makubwa. Na hiyo ni kwa sababu sisi tayari tunayo barabara ya Ring Road ambayo inawafikisha watu katika maeneo mbalimbali, tofauti na stesheni zingine ambazo SGR inapita, ambapo kwa ukuta stesheni kama Kidete. Kidete imepakana milima. Kwa hiyo unakuta manufaa kwa watu inakuwa sio makubwa sana. Kwa hiyo stesheni ya Zuzu itatusaidia sana kuimarisha uchumi wetu, na kwa kiasi kikubwa itatatua changamoto ya ajira kwa vijana wetu. Hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo ninayachukulia kama vipaumbele katika miaka yangu yote hii mitano ya uongozi kama mwakilishi jimbo la Dodoma mjini, kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania au ya wakazi wa Dodoma mjini yanakuwa na nafuu, na Watanzania wanaoishi katika eneo hili wanakuwa wanaishi kama binadamu wengine.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Mheshimiwa Pasco Chinyani.